Haleluya. Roho wa Mungu ananiambia nikwambie hivi. Relax. Mawazo ya Mungu juu yako hakuna anayeweza kuyabadilisha. Haleluya. Mungu ananiambia nikwambie hivyo. Hakuna kinachoweza kukubadilisha kile ambacho ninakuwazia wewe, asema Roho wa Bwana. Hakuna kinachoweza kuzuia lile wazo nilonalo juu yako. Hakipo. Mungu ananiambia nikwambie, mimi Mungu sina kigeugeu. Siahidi kitu ambacho siwezi kukitekeleza. Sianzi safari ambayo siwezi kuimaliza. Sitoi mtaji wa biashara ambao sitaweza kuisimamia. Na wala sigeuzwi na maneno ya watu, kwa sababu kabla hajaongea mimi nishajua kwamba kuna kitu ataongea. Haleluya. Haleluya. Sirudishwi nyuma na vita, kwa sababu kabla sijaanza safari najua vita utakayokutana nayo. Kwa hiyo vita hairudishi nyuma kwa sababu nishaiona kabla sijaanza. Asema Roho wa Bwana. Haleluya. Hili neno ni kwa ajili yako, lishike. Lishike, kaliandike kwenye dayari yako. Alafu nenda mbele kwa imani. Hakuna kurudishwa nyuma kama Bwana hajaruhusu urudishwe nyuma. Haleluya. Haleluya. Na hakuna kufa kama Mungu hajaruhusu ufe, haufi. Haleluya. Kichwa cha somo siku ya leo ni pamoja tujenge kanisa la Bwana. Leo kwenye kalenda yetu tunavyoandikwa ni sikukuu ya KKKT. Kichwa cha somo, pamoja tujenge kanisa la Bwana. Pamoja tujenge kanisa la. Unisikize kwa makini maana nahitaji kufundisha kwa kina. Kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi. Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7. Isaya 41 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akiisifu kazi ya kuunga akisema, ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike. Amen. Naomba niunganishe na ile neno la Yohana mlango wa 17 ambalo neno la pili tulilosoma. Yohana 17 mstari wa 22 na wa 23, nasoma kwa msaada wa Mungu. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Amen. Hallelujah. Sasa tunaambiwa pamoja tujenge kanisa, na hapa msisitizo unawekwa katika umoja. Na kanisa sio hili jengo, hili ni jengo la kanisa ambamo kanisa linakaa ndani yake. Kanisa ni wewe. Kanisa ni familia yako. Kanisa ni wewe na wale vibarua wako mnaofanya nao kazi. Unaweza ukawageuza kabisa wakawa kanisa. Kanisa ni wale watu ambao unaambatana nao na kuwajenga katika imani. Hallelujah. Kwa pamoja tulijenge kanisa la Bwana. Sasa Yesu aliona umuhimu wa umoja, na Yesu aliona ugumu wa watu kwenda pamoja. Kwa sababu hiyo Yesu akasema na Mungu wake kwamba Bwana, Hawa watu wanatakiwa wawe na umoja, lakini hakuna namna wataweza kuwa na umoja tusipowapa ule utukufu ambao ulinipa mimi. Kwa Yesu akasema ili wawe na umoja wa watu, inabidi kile kitu ulichoweka ndani yangu tuweke ndani yao. Kwa sababu mimi niliweza kushirikiana nao, pamoja na kwamba walikuwa wananitukana, pamoja na kwamba walikuwa wananitema mate, pamoja na kwamba walikuwa wananijaribu kila siku, lakini niliweza kwa kuwa uliweka utukufu wako ndani yangu. Bwana apewe sifa. Pamoja na kwamba nilijua watanisaliti Petro na Yuda, lakini sikuwaacha kwa sababu kuna utukufu wako ulikuwa ndani yangu ulinisaidia. Kwa hiyo Baba, ninaomba huu utukufu uwape na wao, kwa sababu si rahisi kwenda pamoja na mtu ambaye anakusengenya, si rahisi kwenda pamoja na mtu ambaye anakusema vibaya, sio rahisi kwenda pamoja na mtu ambaye anawaza jinsi ya kukushusha, isipokuwa ana utukufu wako umsaidie asiangalie madhaifu bali akuangalie wewe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu akasema hivi, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja. Kwa hiyo kuna umoja kamilifu na kuna umoja ambao hauna ukamilifu ndani yake. Nini maana ya umoja? Nini maana ya umoja? Neno umoja au pamoja, Matendo ya Mitume 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32, nasoma kwa msaada wa Mungu. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Ili neno umoja hapa kwa Kigiriki ni neno hen, ambalo tafsiri yake ni mamoja, umoja au pamoja. Kwa hiyo umoja unaweza kuwa umoja katika kusudi ama nia. Hallelujah. Umoja sio issue ya kutembea pamoja, ni issue ya nia mamoja ama kulipambania kusudi moja. Kwa tunapoambiwa pamoja tujenge kanisa letu, tunaambiwa hivi, kwa nia moja tujenge kanisa letu, kwa kusudi moja, kwa lengo moja, kwa maono sawa tulijenge kanisa letu. Kila mtu asiwe na maono yake. Kanisa ni hilo hilo, kila mtu na maono yake na mipango yake na malengo yake. Kila mtu asiwe na nia yake, bali tuwe na kusudi moja, tuwe na nia moja, tuwe na maono moja, alafu tuyapambanie kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Na kwa kuwa nimesema kanisa sio hili jengo, maana yake familia moja, malengo ya kujenga, mama na baba na watoto, malengo ni kujenga. Kwa hiyo kwa pamoja chochote tunachopata tudundulize pamoja. Nia yetu ni moja, malengo yetu ni mamoja, na mawazo yetu ni mamoja, na maono yetu ni mamoja. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hii ndio tafsiri ya pamoja. Na namba mbili, umoja wa upendo. Anaposema umoja, tuwe na upendo mmoja. Haleluya. Tusiwe kanisa moja ambalo kuna watu wanapenda praise, kuna watu hawapendi. Kuna watu nyimbo za kwenye vitabu, kuna wengine wanasema Ulutheri umezidi. Kuna watu wanapenda liturujia yetu, kuna wengine wanasema kwamba bwana, haya ni mapokeo. Upendo ni feelings. Upendo ni hisia. Upendo ni hali ya kuwa na hisia sawa. Upendo ni mahali panabeba tamaa. Panabeba tamaa na shauku na mapenzi. Kwa hiyo tuwe na hisia sawa. Tuwe Na shauku moja, tuwe na tamaa moja. Kama tunatamani kuona watoto wetu wanahudhuria Sunday school, kanisa zima litamani hivyo. Kama tunatamani kuona kanisa limejaa, kanisa zima litamani hivyo. Kama tunautamani utakatifu, tamaa yetu iwe ni moja, kumuona Yesu anatukuzwa ndani ya kanisa lake. Haleluya. Tusiwe kanisa moja ambalo wengine wanatamani kulifaidi, wengine wanatamani kulijenga, wengine wanatamani kulikuza, wengine wanatamani likue wapate chochote kitu hapo. Tuwe nia yetu moja. Kama ni kujenga, wote tuumie kujenga. Wasiwepo wanaoumia kujenga na wengine wanaokula kile kidogo kinachokusanywa kwa ajili ya kujenga. Nia moja, mapenzi sawa, upendo sawa, hisia sawa, shauku sawa, tamaa yetu moja, tumeona Yesu anainuliwa na sisi tunashuka. Haleluya! Ndio maana ya umoja huu. Na mwisho, tafsiri ya umoja ni umoja wa ushirika. Sasa hapa ndo tunakuja sasa makundi makundi. Umoja wa jumuiya, mmoja wa mtaa wa Matadi, mmoja wa usharika wa EngareNairobi. Hii ni katika kujumuika na katika ushiriki wa kikamilifu kwenye utekelezaji wa mipango na maono. Sikiliza vizuri. Tunaposema umoja wa kiushirika, inamaanisha katika swala zima la kujumuika na katika ushiriki wa kikamilifu kwenye utekelezaji wa mipango na maono. Tuwe ushirika sasa ambao tuko tayari kujitokeza, ambao tuko tayari kujumuika pamoja. Kama ni familia, saa ya kuomba tukae pamoja, saa ya kula tukae pamoja, lakini huo umoja ulenge kwamba tunatimizaje mipango tulionayo. Bwana apewe sifa. Kwa pamoja tujenge kanisa letu. Hiyo pamoja Mungu anataka kutufundisha leo ni pamoja iliyojengwa katika msingi huo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kichwa cha somo usisahau, pamoja tujenge kanisa la Bwana. Neno kujenga. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 29. Waefeso 4:29 Biblia inasema, neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Haleluya. Neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kitabu cha Wakorinto mlango wa 14 mstari wa 26. Wakorinto 14:26. Wakorinto wa kwanza 14:26. Aliyepata anisomee kama anaweza kupewa mic. Wakorinto wa kwanza 14:26.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Basi ndugu, imekuwaje? Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Amen.
Mambo yote na yatendeke kwa kusudi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kujenga, ni neno oikodom ambalo tafsiri yake ni kujengwa, ni kuimarishwa, ni kukuza ama kutia nguvu kiroho. Sikiliza vizuri. Kujenga ni neno ambalo linamaanisha kuimarishwa, kukuza ama kutia nguvu kiroho. Kwa hiyo kujenga kulingana na Wakorinto anaposema hapa, Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 26, Wakorinto wa kwanza 14:26 kama alivyosoma Neyman, anasema Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga, ambalo tafsiri yake kwa kusudi ya kukuza imani. Tafsiri yake kwa kusudi la kutia watu moyo. Ukimtia mtu moyo unamjenga. Unamjengaje? Alikuwa amebomoka. Alibomokaje? Kama alivunjika. Unajua kiroho, kimwili unaweza kuwa unatembea lakini uko ndani ushabomoka bomoka kabisa. Kwa hiyo unajengwa, unarudishiwa kwa sababu ulishaanza kutembea ukifanya mwenyewe hivi, unarudishwa ukae kawaida, ukae kawaida. Ulishaanza kutembea unaongea mwenyewe, unajengwa, unarudishwa ukae kawaida. Kwa hiyo kujenga ni kutia moyo, ni kuimarisha watu kiroho na kuwafanya wawe na matumaini tena. Haleluya. Kwa hiyo kwa pamoja tulijenge kanisa letu, inamaanisha ya kwamba kwa pamoja tuwainue walioanguka wasimame tena. Kwa pamoja tuwatie moyo waliokata tamaa kabisa waweze tena kwenda kanisani. Kwa pamoja tuwatie nguvu ambao wamechoka hata kuomba hawawezi, waweze kusimama tena kuomba. Haleluya. Hiyo ndio tafsiri ya kulijenga kanisa. Tuwarudishe ambao wamepotea kwa sababu ya kukatishwa tamaa, pengine na maisha yao wao au na mazingira ya utendaji wa kanisa lenyewe. Neno pamoja tujenge kanisa letu. Bwana apewe sifa. Sasa ni nini kinaweza kuleta umoja? Kama nilivyowaambia pale mwanzo, kinachoweza kuleta umoja ni utukufu wa Bwana. Haleluya. Yesu akasema kwenye ile Yohana. Yesu akasema Yohana 17:26, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kwa nini nimewapa? Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Utukufu ni nini? Kwa Kiingereza utukufu ni glory. Kwa Kiebrania utukufu ni kabod. Kwa Kiebrania utukufu ni nini? Sema kabod. Kabod. Ambao kabod tafsiri yake ni heshima, ni ukuu, ni sifa, ni utakatifu. Mke mwali wa Eli alipokuwa anazaa, sio alipokuwa anazaa, alipokuwa mjamzito amebakiza siku chache. Rafiki pale amefurahi mpaka katabasamu. Alipata habari, akaambiwa bwana, sanduku la Bwana limetekwa. Ha? Wapi? Huko Wafilisti wamelichukua. Na kwa bahati mbaya wamemuua mume wako na shemeji naye ameuliwa mle mle. Sikiliza. Mwanamke akiwa anakaribia kujifungua, stress tu zinaweza zikamsababisha akapata uchungu na akazaa. Sina uhakika kama umenielewa. Okay, acha mimi niendelee, sijui kama umenielewa. Okay. Wakati ameambiwa mume wako na shemeji wamekufa, anasikiza sikiza akaambiwa, alafu kwa bahati mbaya tulipomletea mkwe wako taarifa, na yeye kwa bahati mbaya mkwe na yeye alishtuka akaanguka naye akafa. Uchungu kakolea. Akazaa. Alipozaa akaambiwa, jamani, umezaa katoto ka kiume, hongera hongera. Akasema huyo mtoto ataitwa Ikabod. Nimekwambia utukufu kwa Kiebrania ni nini? Sema kabod. Kabod ni utukufu. Hapo akasema maana yake utukufu wa Bwana umeondoka. Sasa kabod ni utukufu, afu ile i ni kiambishi. Kwa Kiingereza wanasema prefix, ambayo tafsiri yake ni hakuna au ondoka. Kwa hiyo Ikabod ni muunganiko wa maneno mawili. Neno la kwanza ni i, la pili ni kabod. Yaani utukufu wa Bwana umeondoka. Na neno hili kabod nimekuambia ni ukuu, ni utukufu, ni utakatifu, ni uwepo wa Mungu. Kwa hiyo yule mwanamke wakati anajifungua anasema uwepo wa Mungu umeondoka Israeli, utukufu wa Mungu umeondoka Israeli, ukuu wa Mungu umeondoka Israeli. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu anasema hivi, Bwana, ule utukufu ulionipa nimewapa wao. Keshalagadabata. Yaani ule ukuu Mungu Aliyompa Kristo Yesu alikupa na wewe uwe mkuu kama yeye. Haleluya. Ile heshima ambayo Mungu alimpa Kristo Yesu, hiyo heshima na wewe ulipewa ili uweze kutembea katika umoja kama yeye alivyotembea katika umoja na Baba. Haleluya. Bwana asifiwe. Asa ili kanisa la Bwana, ili kanisa la KKKT, hakuna namna litaweza kufanikiwa zaidi ya kiwango cha uwepo wa Bwana kwenye kanisa. Hakuna namna litaweza kufanikiwa zaidi ya kiwango cha ukuu wa Mungu kuwepo ndani ya kanisa. Hakuna jinsi tutaweza kufanikiwa kama kanisa la KKKT zaidi ya kiwango cha uwepo wa Bwana kutamalaki ndani ya kanisa. Maana Ikabodi ilipotokea Israeli, kuhani wa Israeli alikufa. Ikabodi, yani utukufu wa Mungu ulipoondoka Israeli, familia ya kuhani ilikufa na aliyezaa na yeye alikufa. Utukufu wa Bwana umeonekana, umeondoka. Heshima ya Mungu ilirudi Israeli alipozaliwa mtu mmoja anaitwa Samueli, akaanza kuomba na kutafuta uso wa Mungu tena kwa upya. Haleluya! Na ndani ya kanisa ili kuwe na umoja na kuwe na mafanikio, panatakiwa utukufu wa Bwana uwepo. Na ili utukufu wa Bwana uwepo ndani ya kanisa, inatakiwa ainuliwe mwanamke mmoja ambaye atasema sili wala sinywi mpaka nione umembadilisha mchungaji. Sitakula sitakunywa mpaka nione Bwana umeinua. Haleluya! Ili kizaliwe kitu kwenye familia, lazima ainuliwe Samueli kwenye familia, atakayelia kwa ajili ya ulevi wa baba yake, atakayelia na kuomba kwa ajili ya umaskini wa familia, atakayelia na kuomba kwa ajili ya magonjwa ya presha na sukari yaliyoko kwenye familia. Lazima ainuliwe mtu ambaye atamlilia Bwana kwa ajili ya historia mbaya ya ndoa iliyoko ndani ya familia, ili kwa sababu hayo mabaya yote yapo kwa kuwa ndani ya familia kuna kitu kinaitwa Ikabodi. Ukuu wa Mungu haupo kwenye familia, utukufu wa Mungu haupo kwenye familia, sifa ya Bwana haiko kwenye familia, heshima ya Bwana haiko kwenye familia. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa ni kigumu, lakini akiinuliwa mtu atakayelia kuleta utukufu wa Bwana kwenye familia, utukufu wa Bwana ukishuka na mambo mengine yatakuwa mepesi. Haleluya, haleluya. Bwana basi. Yeah. Sasa Warumi mlango wa 3 mstari wa 23. Nini kinaondoa utukufu wa Mungu? Warumi 3:23. Warumi 3:23 Biblia inasema hivi. Warumi 3:23 Biblia inasema hivi. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Mstari wa 24. Wanahesabiwa haki bure kwa neema kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Haleluya. Paulo anasema hivi, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Yaani wote wametenda dhambi na kupungukiwa na ukuu wa Mungu. Kwa hiyo watakuwa chini tu, hawawezi kuwa watu wakuu, hawawezi kuwa watu wakubwa. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na heshima ya Mungu. Kwa hiyo wataishia kudharauliwa tu. Wakilima watadharauliwa kwa sababu matokeo yatakuwa mabaya, watu watawacheka. Wakifanya biashara itafilisika, watakuwa ni watu wa kudharauliwa, hawatapata heshima. Maana utukufu wa Mungu umeondoka kwao na heshima ya Mungu imeondoka kwao. Kwa kuwa tunaongea kwa habari ya kanisa, kanisa linapotenda dhambi, dhambi ni aibu kwa watu wote, bali nini? Dhambi haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu. Kwa uovu unapozidi ndani ya kanisa, ukuu unaondoka, heshima ndani ya kanisa inaondoka, watu wanalihama hilo kanisa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna utukufu. Kinachovuta watu kanisani ni utukufu wa Mungu na sio mchungaji. Kinachovuta watu kanisani ni utukufu wa Mungu na sio jengo. Ndio maana watu wanajazana kwenye maturubai na sisi huku tunabaki na majengo yetu mazuri. Kinachojaza watu kanisani ni utukufu wa Mungu. Hai.
Kwa hiyo utukufu wa Mungu unapopungua ndani ya kanisa, kila mtu analichoka hilo kanisa. Heshima ya kanisa inapotea. Ukuu wa Mungu ndani ya kanisa unapotea. Kwa hiyo ili umoja, sikiliza, dhambi ikiingia ndani ya kanisa, migogoro ndani ya kanisa inaongezeka. Uovu unapotawala ndani ya kanisa, utakuta mchungaji haelewani na mwinjilisti, mchungaji haelewani na viongozi wake wa juu, wazee kwa wazee wanashtakiana, kikundi cha uamsho kinapigana na viongozi. Kanisa ambalo utukufu wa Mungu umeondoka, hilo kanisa ni kanisa la vita, hakuna utulivu hapo ndani ya kanisa. Na kwa kuwa tunasema kanisa linaanzia nyumbani, uovu, dhambi inapoingia nyumbani, mama na baba hawaongei. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu baba amekifanya au kuna kitu mama amekifanya. Wanapoacha kuongea, kuzimu inaamsha watu wa kuwaongelesha. Kwa hiyo wanainuka maajenti, wanampelekea baba taarifa za mke ambazo sio za kweli, au hata kama ni za kweli. Wanainuka watu maajenti, wanampelekea mama taarifa za baba. Wakija wanapigana kwa sababu hawawezi kuulizana kwa uzuri wao na wao. Utukufu wa Mungu ukiondoka mahali, chuki inatawala. Na kuna kiwango cha chuki kikifika, mtu haji kanisani kwa sababu hataki kumuona mchungaji, hataki kumuona mwinjilisti, hataki kumuona mzee wa kanisa, hataki kumuona fulani anaimba. Yaani kuna mtu anapata shida akimwona Yona hapa anaimbisha mapambio. Kwa hiyo Jumapili hata kuja anasema mimi nikishamuona tu Yona anavimba pale. Mimi sinajua sharika wangu. Kuna mtu akikuona umevaa vizuri unajibola anasema unafiki mtupu, hakuna kitu hapa. Hata nini shida nini hapo? Hilo ni jambo la kiroho. Sasa wewe unaacha kuja kanisani kwa sababu kuna mtu anakujaga amevaa vizuri afu umpendi. Anakutenganisha na Mungu wako. Hallelujah. Asa lakini Paulo amesema vizuri akasema tunahesabiwa haki bure kwa njia ya neema kwa sababu ya ukombozi tuliopata katika Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ni nini tufanye utukufu wa Mungu unapopungua mahali? Kitabu cha Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wa 18. Roho Mtakatifu nisaidie. Nahitaji pia kumaliza. Kutoka 33 mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Mstari wa 18. Kutoka 33 mstari wa 18 Biblia inasema hivi. Biblia inasema, nasoma kwa msaada wa Mungu. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Yaani Musa alikuwa anasema hivi, nakusihi Mungu unionyeshe ukuu wako. Nakusihi Mungu unionyeshe heshima yako. Nakusihi Mungu unionyeshe uwepo wako. Sasa hii Musa alisema baada ya kuomba. Musa alikuwa anaomba nini? Mstari wa 12. Nasoma haraka haraka kwa msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini wasema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Musa anamlalamikia Mungu, mbona unasema nimepata neema mbele zako? Mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ni ili nipate neema. Unaona hiyo neema, repetition. Hii ni mara ya tatu anasema neema, neema, neema. Ili nipate neema mbele zako, ukumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue mahali hapa. Mstari wa 18 ndo anasisitiza, anasema, na kusihi unionyeshe utukufu wako. Bwana asifiwe. Kwa kuna saa kanisa linahitaji kuomba neema ya Bwana. Kuna saa kanisa linahitaji kusema kwamba Mungu hatuwezi, Tupe neema. Hatustahili, tupe neema. Nipe neema ya kibali ninaposimama mbele za watu wako. Nipe neema ya kibali ninapoongea na huyu mwanaume, maana huyu mwanaume amekuwa paswa kichwa. Nipe neema Mungu wa mbinguni anisikilize, anielewe. Hata kama Mungu kwa asili ninastahili kupitia magumu haya. Unajua saa nyingine asili ndio inakutesa. Shida sio mume, shida sio mke, shida ni asili uliozaliwa wewe. Hata wewe mwenyewe mama yako hakuweza kukaa na mume. Shida ni asili ulionayo. Kwa hiyo asili huwa inainua wajumbe wa kuamsha vita ili kilichompata aliyepita kikupate na wewe. Sasa wewe utamwona mtu mbaya, kumbe yule mtu mbaya anaingiwa na roho, na zile roho zinatokana na asili ya kwenu. Unapofika hatua kama hiyo na unahitaji kushindana, unahitaji kumwambia Mungu, sifai, nipe neema. Hiyo neema iniwezeshe nisiangukie alipoangukia mama, nisiangukie alipoangukia baba, nisiangukie alipoangukia dada. Bwana, sifai, lakini nipe neema. Nipe neema, sitaondoka chini ya miguu yako mpaka unipe neema. Haleluya. Haleluya. Hii ina maana ya kwamba umoja saa nyingine, kutembea pamoja, kusimama pamoja saa nyingine kunategemeana na kiwango cha neema ya Mungu iliyoko juu ya mtu, ambayo hiyo neema ya Mungu inapatikana pia kwa kutafuta uso wa Bwana. Musa akamwambia Mungu, utukufu wako unionyeshe. Haleluya. Hey. Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa hiyo neno kabod ni utukufu kwa Kiebrania, kwa Kigiriki ni doxa. Neno utukufu kwa Kigiriki ni doxa, ambayo tafsiri yake ni utukufu, ni sifa, ni heshima, ni mwangaza wa ukuu wa Mungu. Kwa hiyo basi utukufu ni uwepo wa Mungu unaodhihirika wazi kupitia matendo yake. Haleluya. Pamoja tulijenge kanisa letu. Ili tuwe na umoja tunahitaji kuwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni ukuu wa Mungu. Lakini kulingana na tafsiri ya kabodi na doxa, utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu unaodhihirika. Yaani no. Yaani watu wanapona na kila mtu anaona kwa macho yake kuna mtu amepona hapa. Uwepo wa Mungu unaodhihirika. Watu wanabebwa kwenye madhaifu, mtu ni mgonjwa, mtu ni amezidiwa, hana namna, kanisa linamsaidia. Uwepo wa Mungu unaonekana kabisa kwamba kuna kitu kimefanyika hapa. Watu waone kwa macho matendo ya Mungu ndani ya kanisa. Haleluya. Yaani isiwe ni uwepo wa Mungu wa kuhubiri. Mungu anaponya lakini hamna mtu anapona. Isiwe ni uwepo wa Mungu wa kuhubiri ya kwamba Mungu anasaidia lakini kanisa halijafanya jitihada yoyote ya kumsaidia mtu mmoja. Uwepo wa Mungu unaodhihirika, watu wasikie kwa mahubiri na watu waone kwa vitendo. Haleluya. Huo uwepo unazidi kuwavuta watu pamoja. Haleluya. Namba 2. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni tabia na sifa za Mungu kama utakatifu, upendo, haki, rehema na nguvu zake. Narudia. Utukufu wa Mungu ni tabia na sifa za Mungu kama utakatifu. Kina maana kwamba kiwango cha utakatifu ndani ya kanisa ndio kinaamua kiwango cha umoja na mshikamano ndani ya kanisa na kiwango cha kukua au kujengeka kiimani ama kujengeka kiroho ndani ya kanisa. Kwa sababu tumesema swala la kujenga ni kujenga watu kiimani, ni kujenga watu kiroho, ni kuwatia watu moyo. Kwa kiwango cha utakatifu ndani ya kanisa kinainua kiwango cha kiroho cha watu. Kiwango cha utakatifu ndani ya kanisa kinainua kiwango cha imani za watu. Kiwango cha utakatifu ndani ya kanisa kinainua kiwango cha watu kutiwa moyo wanapopita katikati ya mazingira ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Haleluya. Sasa tabia za kiungu ni upendo. Sasa kanisa linatakiwa liwe na upendo, na kanisa ni wewe. Kama una upendo na mtu, kwa nini umtukane? Kama una upendo na mtu, kwa nini umfanyie mabaya? Ukiona kanisa linatendeana hila, Ukiona waumini wanamfanyia hila mzee wa kanisa, ukiona wazee wa kanisa wanamfanyia hila mwinjilisti wao, ukiona mwinjilisti anawafanyia hila wazee wake, ukiona vita ya wachungaji kwa wachungaji, ukiona vita ya wachungaji kwa wainjilisti, ukiona misuguano ndani ya kanisa, utukufu wa Mungu kwenye level ya uwepo wa tabia za kiungu ndani ya Mungu, ambao hizo tabia za kiungu ni upendo na haki. Ukiona ndani ya kanisa hakuna kutendeana haki, ukiona ndani ya kanisa kuna kuumizana bila sababu, ukiona ndani ya kanisa kuna ubinafsi, utukufu wa Mungu umeondoka ndani ya hilo kanisa. Ikabodi. Hakuna kabodi. Kabodi ni utukufu. Ikabodi. Hakuna utukufu. Maana utukufu wa Mungu Bwana ukiingia ndani ya kanisa, watu wakisikia unamsema vibaya mwenyekiti wao wa jumuiya, watamtetea na kumsemea mema. Watu wakisikia kwamba mchungaji anataka kumuonea mtu, watasema hapana, hapana, hapana. Kutakuwa na kuteteana na kufarijiana na kusaidiana na kuvumiliana na kubebana katika madhaifu. Maana Bwana wa kanisa aliyempa Yesu kulivumilia kanisa ambalo lilikuwa linamsengenya, aliyempa Yesu kuvumilia wanafunzi 12 ambao ndani yake wengine alijua ni wasaliti, ule utukufu ukilifunika kanisa, upendo na tabia za kiungu unatamalaki. Haleluya! Na hilo kanisa litakuwa, hilo kanisa litaimarika, hilo kanisa litaongezeka. Bwana asifiwe. Tatu na mwisho, maana ya utukufu ni heshima anazostahili, ni heshima anazostahili na sifa anazostahili Mungu katika ibada. Haleluya. Ndugu zangu na rafiki zangu, pamoja tulijenge kanisa letu. Haleluya. Pamoja tulijenge kanisa letu. Tutafuteni utukufu wa Mungu. Kwa kuwa dhambi ndio zinaondoa utukufu wa Mungu, turudini tena kwenye toba. Tumwambie Mungu aturehemu, atusamehe. Lakini jitafakari mahusiano yako na mwenzako. Jitafakari mambo unayomfanyia mwenzako. Jitafakari unayosema juu ya mwenzako. Mimi ni mchungaji. Nimegundua hakuna jambo gumu kama kusema mambo mema juu ya mtu mwingine. Mimi sijafaulu. Najitahidi sana, sijafaulu 100%. Roho wa Mungu anasema na sisi leo. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja. Kuna kakanuni ka maisha nimejitengenezea. Napambana nacho kwa asilimia zaidi ya 70, nimeshafanikiwa. Kwamba nimesema mimi kwenye maisha yangu nitachagua kutafuta wema mmoja ambao mtu aliwahi kunitendea, ili hata akinitendea baya nisiangalie hilo baya, nikumbuke ule wema. Bwana asifiwe. Nikawa naongea na rafiki yangu, namfundisha, namwambia Bwana, ukitaka kuishi na watu usiyape mabaya kipaumbele. Kama aliwahi kufanyia jambo moja zuri, lishike hilo, likumbuke hilo, alafu umpime katika hilo. Haya mabaya usihesabu. Yule ndugu naye akashuhudia, ananiambia na mimi na rafiki yangu na yeye anafanyaga hivyo hivyo. Ananiambia huyu rafiki yangu alinishangaza sana, kuna siku moja fulani alimfanyia ubaya, eti kwenye maombi yake akawa anaomba, anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, hebu nikumbushe tu hata jambo moja jema huyu mtu aliwahi kunifanyia, nikumbushe. Maana yake anatafuta jema ili uchungu wake uondoke. Bwana asifiwe. Ndugu zangu na rafiki zangu, umoja ni muhimu. Kutembea pamoja, kunia mamoja, kupambana na kujenga pamoja ni muhimu. Na ili tuweze kufanikiwa ili tuwe na nia. Usihesabu mabaya.
Usihesabu mabaya, usilipe baya kwa baya. Usiwe nyuma. Tunaposema tunaenda, usiwe nyuma. Tunaposema kuna semina, na wewe njoo, ili wote twende pamoja, tulijenge kanisa letu na tujenge mtaa wetu wa Matadi kwa pamoja. Hallelujah. Na utapata baraka za Mungu. Usimzimishe roho wa Mungu. Mungu amekwambia Bwana, kajenge lile banda, kajenge lile jiko pale, kajenge ule ukuta pale, kanyeshe maua. Usitake kikao. Toa taarifa, fanya. Maana Mungu wako anayekutuma ufanye jambo lake, yeye ndo anayejua anataka kukubariki wapi. Usinilazimishe mimi nije nichangie na wewe ndio ufanye. Wewe fanya kwa sababu huyo Mungu anayekutuma ana jambo na wewe. Na mimi inawezekana kuna kazi yangu atanituma. Kwa hiyo mtumikie Mungu kwa moyo wako wote. Usiangalie ni nani yuko na wewe, ni nani hayuko na wewe. Ili mradi Yesu yuko na wewe, yeye anatosha. Haleluya. Biblia haisemi kwamba Yesu alitaka watu wapewe mapartners. Biblia inasema utukufu. Tafuta utukufu wa Mungu, songa mbele. Tafuta neema ya Mungu, nenda mbele. Mwambie Mungu, naomba utukufu wako uwe na mimi katika hili. Fanya. Usiseme naomba mchungaji awe na mimi. Usiseme naomba mzee wa kanisa awe na mimi. Usiseme naomba jumuiya iwe na mimi. Sema Bwana, naomba utukufu wako uende na mimi. Wewe utukufu wa Bwana ukiwa juu yako, utawavuta na wengine, utashangaa wanakuunga mkono bila wewe kuwaomba. Haleluya! Uwepo wa Bwana ni hatari. Unavuta, unavuta mpaka Waislamu watavutwa na uwepo wa Bwana. Tumewahi kuona mtu ana jambo lake, alafu fulani anamchangia mpaka watu wanashika mdomo, hey, huyu amekupa mchango. Huyu jamaa toagi kabisa, toagi. Imekuwaje amekupa wewe? Utukufu wa Bwana, kila mtu ana nyota yake na kibali chake. Ni mgumu, ni mgumu kwako. Mimi Yesu akiwa na mimi hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mama, simama tumalize. Kama wewe Bwana kimekuwa kigumu kwako, usitaki kulazimisha kila mtu ni ngumu. Tafute Yesu anayefanya mambo yote kuwa mepesi. Haleluya. Yesu, litukuzwe jina lako, maana mafunuo haya ambayo umeachilia katikati yetu hayatatuacha tubaki tulivyokuwa, bali wewe utaenda kujitukuza na kuliheshimisha jina lako kupitia mafundisho haya. Kanisa letu likabadilike na ukaliweke kwenye viwango vipya vya kutembea na wewe katika utukufu. Tufinyange Bwana, tupe neema ya kutafuta uso wako, ili pale ambapo tuliupoteza utukufu wako kwa sababu ya dhambi na uovu, basi Mungu karudi kwetu maradufu katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Tukae.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji